Bana, wewe umeanza lini kufanya kazi na Serious?
Serious nafikiri ni mwaka jana tu nimeanza kazi na Serious, ni ulikuwa ni mwezi wa 4 kama sijakosea.
Yes. Unaweza ukasogelea mic kidogo? Yeah, okay.
Haina shida. Yeah.
Leo ni mwezi wa 4.
Yeah, kama mwezi wa 4.
Okay, na labda ni kitu gani ambacho kilipush watu wa Serious kukuona kwamba Zix anaweza kufanya kazi na sisi?
Yeah, Serious kama Serious Gospel, nafikiri kuna kazi kabla nilikuwa nafanya.
Yes.
Nafikiri nilikuwa nafanya sana movie. Lakini badala ya movie, maana nilikuwa sijaanza muziki bado.
Okay.
Lakini movie wala watu wa Serious kwa siku fulani nenda studio. Nilivyoenda studio kule nikawa nawakuta wanaingiza nani? Wanaingiza sauti. Kipindi wanaingiza sauti pale wanarekodi.
Yes.
Sasa kuna mtu mmoja alikuwa ananifahamu pale.
Okay.
Ya, akasema wewe na wewe hapa sio ana nani, huwa ana shoot nini nini.
Yeah, okay.
Akatuambia ya wewe tunazoea sana kukuona kwenye movie. Vipi na wimbo naweza?
Yeah.
Nikamwambia ya, mimi naweza, kama mna kazi nipeni tu tujaribu tupige muone.
Okay.
Wakanipa kazi ile ya Igwanipenda. Ya, nafikiri ndio ulikuwa wimbo wa kwanza kwa waliniamini sana.
Okay.
Tukafanya kazi, wakanipa mimi idea kila kitu, wakaniachia mimi kila kitu, wakaniambia kwamba Zix tunakuamini sana. Kwa hiyo ilikuwa kwamba kazi yetu ikubaliana.
Okay. Vipi unamtambuaje Zuu?
Zuu.
Yeah.
Zuu, Zuu, Zuu.
Zuu Gere Star Guy kutoka Kiriwi.
Zuu dogo Zuu. Oh. Namtambua tu kama msanii.
Ni kama msanii wa Nyagomani.
Namtambua tu kama msanii. Ndio.
Wewe mnafahamiana naye vipi, labda mfahamu au vipi?
Zuu namfahamu.
Unamfahamu kama vipi?
Yaani Zuu namfahamu. Zuu sijaelewa, labda sijui kuna moja mitatu ila sijaelewa. Maana Zuu mimi namfahamu tu, namfahamu kama msanii wa The Star Girl basi.
Hivi labda wewe na yeye kuna unamfahamu tu kama mwimbaji wa muziki?
Ndio.
Da, ise. Hakuna labda hamjawahi kukaa naye mkapiga story moja mbili tatu, hata kumsalimu nini, hujawahi kuongea naye?
Nafikiri mimi na Zuu waga tuna nani, tunawasiliana tu kama kawaida kwa sababu nafikiri yeye ni msanii na mimi ni director. Kwa hiyo niliona kazi yake nikapenda kazi yake, nikaona huyu mtu ni iko vizuri kwa sababu na mimi kuna kundi ambazo mimi nazisimamia.
Yeah. Okay.
Kasema huyu mtu iko vizuri, hata nikipata namba yake siku moja na mimi naweza nikamhitaji apige collab na wasanii wa kwangu, yani wasanii wangu mimi, kwa sababu ni mwanamke ambaye anafanya vizuri kwa sanaa hapa kwetu.
Okay. Okay. Moja kati ya klipu ambazo zipo katika mitandao ya kijamii ni klipu ya Nyagomani kuposti picha akiwa na Dogo Zuu. Lakini pia katika hilo hapo limetuletea issue kubwa sana ya kumtambua Zix na kumtafuta Director Zix. Kuna issue ambayo ipo kati kwamba Director Zix unatoka na Zuu. Is it true kwamba unatoka na Zuu? Maana tumejaribu kumuuliza Zuu, amesema kwamba Director Zix sio mwanaume wa kutoka na mimi, siwezi kutoka na mwanaume kama Director Zix. Ana viwango vya kuwa na mimi. Nataka uniambie ukweli, unatoka na Zuu?
Mimi sitoki na Zuu. Lakini amesema wapi, kwenye interview au vipi? Sijaelewa amesema.
Ilikuwa private tumeongea naye akasema kwamba no, mimi siwezi kutoka na Zuu na Director Zix. Aliongea maneno mengi sana. Vipi, kweli kabisa?
Ya, naweza nikasema kwamba anafahamu labda anachokiongea, lakini kusema kwamba aseme kwamba eti sijui siwezi nikatoka na director Zix nini nini nini, ana sababu za kuongea, lakini siamini sana. Ya, ila siamini sana, ila stoki naye, sio kwamba sio mtu wangu.
Naomba niambie ukweli. Kuna watu walikuwa naye Kigoma.
Kuna naye Kigoma.
Ni kweli au?
Kwani hizo taarifa zilikujaje kwanza?
Kuna watu walikuwa naye wakatuletea sisi tukazipata.
Hizo taarifa mimi ni nani? Naweza nikasema kwamba hizo taarifa hamna.
Sio za kweli.
Hizo sio za kweli.
Lakini hamkuwa naye Kigoma, hamkuongea naye Kigoma.
Nafikiri kuna muda mimi nilikuwa Kigoma.
Okay.
Na kipindi niko Kigoma nafikiri pia The Star Girl ilikuwepo kuna nini Kigoma, nisema kwamba Kili we ilikuwepo Kigoma. Kwa hiyo tuchukuaga tu fursa kama ya kukutana pale, kama kusalimiana nini, mambo yakaenda hivyo.
Nyagomani alijua kama umesalimiana na Zuu au ilikuwaje?
Nafikiri walifahamu kama sijakosea. Lakini
Nyago alijua?
sijui, ila nafikiri, sijui ila nafikiri.
Ulipomsalimu Zuu, alikuwa Zuu mwenyewe au alikuwa na watu wengine?
Zuu.
Alikuwa Zuu mwenyewe, alikuwa na watu wengine?
Zuu kama Zuu alikuwa mwenyewe. Alikuwa mwenyewe, lakini nafikiri walifahamu ndugu zake kama alikuwa anaenda wapi.
Alikuwa mwenyewe.
Yeah.
Ndio ukamsalimu tu basi.
Basi.
Hakuwa kitu kingine cha ziada.
Hamna.
Kwa hiyo yale maneno ya kusema hawezi kutoka na wewe unayakubali kabisa, ni kweli?
Hayo maneno mimi siyakubali. Sijayakubali sana kwa sababu Zuu sio mwanamke wa kusema kwamba siwezi nikatoka na Zix. Kwa sababu hata mimi watu wangu pia hata na mimi wakisikia hivyo lazima watasema huyu mtu mbona anadharau sijui mtu wangu nini 1 2 3. Kwa hiyo ya Zuu sio mtu wa kusema kwamba hawezi akatoka na Zix, lakini hatuko kimahusiano. Yani Zuu ni kama friend tu.
Hivi unaweza kunionyesha one chat ambayo umeongea na Zuu?
Basi.
Umemwandikia Zuu, Zuu na yeye akajibu kutoka kwako. Unaweza kunionyesha message yoyote ile ambayo yeye alikuandikia na wewe ukamwandikia?
Chat. Hamna message moja.
Umesema uoga mna chat, sasa tunaweza tukaiona message moja.
Yani hamna. Sasa kuwaga, yani ni yale mazoea tutakuwa tuna chat. Yani mimi waga sina mazoea sana ya kuacha nani.
Unafutaga.
Waga nafuta.
Ikitokea tu kisoma basi unafuta.
Yani kwa mfano inawezekana labda vipi safi salama salama nafuta hivyo na hivyo, kwa sababu sina appointment naye tofauti na mambo ya salamu, lakini kibidi insha kubwa appointment basi itakuwa ni hivyo.
Chap. Kwa hiyo kabisa wewe na Dogo Zuu mahusiano kabisa ya kimapenzi hamna.
Hamna.
No dating, hamdate naye.
Hamna. Kwanza hizo taarifa mimi nazishangaa zimekujaje 1 2 3 mpaka nashindwa kuzielewa.
Kwa hiyo mwenyewe unakubali Nyago na date naye.
Inawezekana kwa sababu Nyagomeni ni mtu ambaye yuko hivyo sana, lakini siwezi nikajua kwa sababu inafikiri kabla sijakosea hizo habari nafikiri nijaribu kuzifuatilia kiundani zaidi ya upande zote nani sehemu zote mbili, lakini nikaja kujua tu kweli uko wapi. Kwa inawezekana labda inaweza kuwa wanatuficha, lakini pia inawezekana inaweza kuwa ni kweli ni hivyo.
Vipi labda unaweza kuongelea kuna picha moja hivi ambayo nimeiona mimi ambayo wewe uko na Dogo Zuu. Unaongeaje labda kuhusiana na hiyo?
Picha
Kuna picha nimeona uko na Dogo Zuu.
hamna.
Imevuja hiyo picha?
Hamna,
Au ilikuwa ipo kwenye nani afu ikatoka naona.
wala siamini sana.
Kweli kabisa. Kuna picha hii hapa ipo wewe ukiwa na Dogo Zuu mko naye.
Kabisa. Hiyo picha unaweza ukanionyesha?
Hiyo picha nikuonyeshe yenyewe. Uko na Dogo Zuu.
Hiyo picha hamna.
Haipo.
Najua ipo kabisa, ipo.
Du. Okay, basi poa. Kama unasema kwamba haipo, subiri utaiona. Mimi nitakuonyesha yenyewe, alafu nitakionyesha kwenye
Kwa nini?
nitakuonyesha yenyewe ukiwa naye Dogo Zuu kabisa, mko na Dogo Zuu mnakaa nini?
Hiyo
Yes.
picha nafikiri haipo.
Au mlikosea kushika siku ile? Au tu mlishika mlikuwa mmekaa zenu kawaida tu au?
Kwanza mimi siamini sana kama kweli nimeshikwa naye picha. Siamini, ndio maana nimesema kwamba hiyo picha haipo yani.
Kwa hiyo alikushika yeye. Yeye ndo alishika.
Nani?
Yeye Dogo Zuu.
Yeye kunishika?
Yeye ndo alishika ile picha, yeye ndo alishika.
Labda sijui, ila hiyo picha mimi sijaiona, ndio maana mimi nashangaa kusikia kwamba kuna picha kuna Dogo Zuu.
Okay. Hivi labda baada ya yeye kutoka kwenda kusalimu, alikusalimu wapi?
Nani kutoka unisalimu?
Dogo Zuu kwenda kusalimu. Umesema kwamba alienda kusalimu. Yeye ndo nataka nijue alikusalimu wapi.
Dogo Zuu. Anisalimu, nafikiri tulikutana tu kule tukasalimiana basi.
Ilikuwa sehemu gani yani alienda kusalimu? Yeye alipoenda kusalimu vipi? Safi na kwaje?
Yani ni kama ulivyosikia taarifa, sijui umeipata wapi. Ni kama hivyo tu tulikutana tukasalimiana basi.
Hamna kingine.
Hamna kingine.
Basi naomba niambie changamoto ambazo unakutana nazo katika kazi ya director.
Ya changamoto moja ambayo nakutana nayo ni cha kwanza kutokuwa na utayari sana kwa waimbaji zaidi.
Yeah. Kwa waimbaji. Wanakosa kuwa na utayari vipi?
Utakuta labda mnaweza mkapanga labda hii location inahitajika sijui zaidi sana muda, kuheshimu muda.
Yeah.
Kwa mfano location inahitajika sijui tukutane saa 1 kamili.
Okay.
Unakuja kujikuta wengine wanaweza kufika saa 3, saa 4. Kwa kifupi ni kwamba wani wamezoea, kwa sababu hapa tuko madirector wengi.
Yeah.
Kuna director mmoja huwa anazoea sana kushuti mchana muda yoyote, na kuna director mwingine mida yake sana ni asubuhi, jioni.
Okay. Ni asubuhi yeah.
Kwa akisha kwa ameshuti kwa mfano director fulani, akija kwa director mwingine wanafikiri labda ni vile vile, kumbe kila mtu ana mambo yake waga anafanya.
Ana mambo yake yake.
Yani kama hivyo.
Yeah. Kwa kwako Time ni kitu cha msingi sana. Ukimwambia saa 2 aje saa 2.
Saa 2 aje saa 2 kwa sababu ndo kitu kizuri sana.
Ndo kazi. Na okay.